Guys, wakati Kanyari anatokelezea anasema Tash huanga analala na mtoto wake Sky, ndio maana amemweka makeup na akamweka nywele na akamweka hadi kucha. Mimi naona that is an evil way na hatuwezi solve this matter in that particular direction. Lazima tukue watu wazima kwa internet, tusikue sasa tumeanza kuargue kaa watoto. Because Kanyari wakati ulienda pale ibada ukasema, "Oh, huyu mtoto hata akipata mimba mimi hamfai kuniuliza." So umeanza kuombea mtoto wako mabaya, umeanza kufikiria kaa dwanzi, kaa mtu ambaye sasa hako kwa akili. Na kama hivyo ndivyo huanga una argue na watoto wako na the stepfather, I think you don't deserve to be with the kids. Huwezi kuwa ukipigania watoto to that particular level that anger yako unaileta kwa social media, anger yako unaipeleka pale kwa church, because nimeweza kuona zile sermon, nimekuwa nikifanya research, napitia video zako through na nikakuja kuona you are not the ideal kind of a dad. Najua kuna mtu amesema that mtoto ni yeye anafaa kuchagua ni wapi atakaa. I agree and disagree at the same time because sasa huu ni mtoto. Another thing ambao imekuwa ikinishuku sana kwa akili, kwa nini Tash na ako na watoto wake huko Boston, mbona ulikataa kukaa na watoto wako ukakuja ukaanza kulea watoto wa Betty Bayo? Si zote tunajuanga Betty Bayo alikuwa ameweka Tash, ndio maana anaitangwa Chiwawa, but hatujui venye walikuwa wameagree on a personal level. Hatujui Betty Bayo alikuwa anaongelelea Kanyari aje wakati alikuwa hai na ile relationship yake kati yake na watoto. Kuna mambo zingine huanga zinasemwa pale kwa nyumba, but unajua huyo mzae sijui anakuanga nini, na maybe mtoto anasikiza, so maybe mtoto ashaanza kuona, "Oh, my father is a threat." Tena kwa internet tumeweza kufanya Kanyari anakaanga kama monster because aliweza kucon wa Kenya ile scandal ya 310. Oh, that is not having morals because mtu aliibia watu. Si hiyo ni kazi ya mapasta wote. I think tukianza kuargue to that part direction tumeanza kukosa sense kwa hii story. Nataka tuchukue Sky kama mtoto. Wengi wenu mnasema, "Oh, anafanya hizi vitu," because nyinyi mnamchukulia kama mtu mzima. Nataka umchukulie kama mtoto, kama ule mtoto wako, mchukulie kama mtoto. Nowadays watoto wanaji express sana. Kuna hii kiburi, kuna hii this particular thing, kuna the side of the story yenye huanga tunaonyeshwa kwa social media na kuna ile side ambayo huanga hatuonyeshwi behind the scenes. Leo nataka kuwa show the behind the scenes what happens, huh? Because hapo ndipo the craziness inaanzia. Kuna tule tu video huanga tunakatakatwa na sisi tunajuanga venye bloggers wanajuanga ku rage bait. Wanachukuanga video ya 2 hours, 1 hour, 20 minutes, wanakata tule tu 15 seconds, 13 seconds, wanaunganisha tule tu part tubaya tubaya. Na tukumbuke hakuna mtu mzuri hii dunia. Kila mtu anakuanga na negativity za kwake na positivity. Hiyo kwanza tukubaliane. Na tukubaliane, Tash Gitau, Kanyari na Sky hakuna mtu perfect. Even Betty Bayo hakuwahi kuwa perfect. Betty Bayo kila kitu ya kwake alikuwa ameandika next of kin kaa nani. Wale watu ambao walikuwa wameandikwa next of kin according to the ile will ambao niliweza kusoma, wote ilikuwa Tash Gitau. Ni yeye alikuwa amewekwa next of kin. In case of sijui nini and nini, next of kin, nani atachukua hii property, nani atachukua hii gari, nani atachukua hii, zote zilikuwa kwa Tash Gitau. Why? Because Betty Bayo trusted Tash Gitau more than the biological father who is Victor Kanyari. Naweza sema makosa ambao Kanyari aliweza kufanya. Bro, kama ulikuwa unahitaji watoto venye unawahitaji saa hii, si ati ungewapigania mama yao wakiwa uhai, ungeoa. Unaona, kaa ungeoa, hizi stori zote hazingekuwa.
Because kama ungekuwa umeoa, watu wangesha kuona ukiwa responsible that you can be able to take care of a family. Na kama ungeoa, maybe hawa watoto immediately, hata wakati Betty Bayo aliweza kuaga, maybe hawa watoto wangekuja willingly kukaa na wewe. Maybe. Nasema maybe, si ati ndivyo ingefanyika, but maybe. Kitu ingine, after mazishi haungepigania watoto because ungekuwa na watoto wengine wako, na bibi yako angekuwa anakuambia, "Ah, focus hapa, wacha kushindania na hiyo past tense, focus hapa." Hiyo ndio inakuanga the missing puzzle kwa the family ya Kanyari. Kitu ingine, watu wanasema Sky Victor sijui kanakuanga na madharau, kanakuanga na kiburi. But ni chuki tu watu wanakuanga nayo because angalia maisha ya teenager wako na uangalia huyu Sky, they are behaving the same. Ile difference iko hapa, Sky ako kwa social media, watoto wako hawako kwa social media, ndio maana unaona the bad side. Kitu ingine, we are not so sure about the allegations, but Sky ni yeye aliweza kupatia information Shiro wa Stewart ule ako UK venye mambo ina happen huku. Ule nani anakuanga kwa ile nyumba ya Tash ambaye alifukuzwa. Wakati alifukuzwa alipigia nani simu? Alipigia Shiro Stewart. Nataka tuangalie into this direction because hatujakuwa tukiangalia in this direction. Wakati umepoteza kazi na ni mtoto amefanya upoteze kazi, most likely unaweza pigia watu wawili watatu ili upate favor. Kwanza tu agree hapo. Nataka tuondoe hypocrisy kabisa. Unaweza pigia watu na kila mtu akipatiana version ya story yake hakuangi mbaya. You now to agree. Hakuangi, haujawahi kuwa mbaya ukipatiana version ya story yako. Oh, but me I tried my best. Ushaiona watu kwa harusi ambao wametengana venye huanga wanapointiana. Oh, huyo mtu ni yeye alikuwa shetani. Ukienda kuuliza mwenye ameitwa shetani nasema, oh, huyo alikuwa devil. Kwani hamukupata information? Eh? Didn't you get the whole information? Yani kuna kuanga na hizo drama na they are around. Eh? Hiyo kung'oa ni international around. Kung'oa ni international. Kaa hatoni. Unang'oa aje wakati uko kwa podcast? Ai, how kaha ai. Ati around. Nani amesema around? Mimi. Mimi sijasema around. Ninyi mnataka kuniekelea hiyo story. Let us go back to the original story. Kila mtu akipatiana version story yake inakuanga perfect. Kila mtu akuangi na shida. But kuna a version of people ama wakati umefika to the edge unasema, hey, by the way hapa na hapa nilikosea na hapa. Hiyo ndio inaitangwa accountability. Watu wengi hawakuangi na accountability. Accountability ni wakati you are calling yourself to a meeting ambao unajiuliza kwa nini hapa nilifanya vibaya. So wakati huu nani aliweza kupigia Kanyari na akapigia Shiro Stewart akamuuliza, mimi nimefukuzwa kazi na ni because ya Sky. So lazima angepatiana vitu zingine ambazo zinakaa mbaya kuhusiana na huu mtoi. Naye Shiro wa Stewart anaripuka anasema, oh, by the way hata sijakuwa nikipigiwa simu, na yeye anaongeza machungu yake, anaweka hapa, anaanza kuchomelea hii story, inaanza kukua bad. Ilikuwa good but sasa imeanza kukua worse. Unaona situation inaanza kuchange. Anaenda kwa social media anapatia version ya story yake, but wale watu tunakuja hapa ku accuse ni nani? Ni mtoto. Sky is the main character. Kitu ingine nataka muangalie this other version.
That even if Tash Gitau alikuwa na makosa, Tash huanga haongei kwa social media. Silence is so bad. Silence inakuanga weapon kali sana. So Tash Gitau atajificha nyuma ya Sky na wale mafans wa Betty Bayo watakuwa zile za like, "We cannot accuse this particular toy. Huyu ni mtoto." See you in the next episode. Wadau.